Gangana Info Channel. Subscribe now.
Turudi kwenye tukio, ilikuwaje mpaka ikafikia time ya kuweza kukupa virusi vya ukimwi?
Hapana, mi hajaniambukiza. Sema nilipogundua ameathirika, mimi nikajaribu tu kujiepusha mapema, lakini ikawa haiwezekani. Sasa
Kwanza uligunduaje kwamba mume wako ana virusi vya ukimwi?
nilivyoenda kupima ujauzito wa mwanangu wa nne, nilimkuta mume wangu ameathirika, mimi sina maambukizi.
Maambukizi hauna?
Mimi sina maambukizi. Tukaishi hivyo hivyo, tukapewa maelekezo tu, tukawa tunaishi, tumeishi. Ilipita miaka 3 nikabeba ujauzito tena wa mwanangu wa tano. Kubeba ujauzito wa mwanangu wa tano ndio hivyo, kero kila siku, kila kukicha. Hata ukifanya vitu vizuri unaonekana tu unaambulia tu matusi, matusi tu na ukashifiwa tu nyumbani. Alimleta mwanamke mwingine pale nyumbani.
Hapo unapoishi hivi sasa au
Hapo ni, yani tulijenga na mume wangu Tegeta A.
eneo gani?
Tulijenga, tulivyomaliza kujenga ndio akamleta mwanamke mwingine. Alivyomleta mwanamke mwingine tukawa tumeishi kama miaka 4. Akaachana naye yule mwanamke. Alivyoachana naye haijapita hata miezi 9 akarudiana naye. Alivyorudiana naye yule mwanamke, basi ndio hivyo alivyorudiana naye tu, kila kukicha sasa kero. Yaani fujo mtindo mmoja. Akirudi nyumbani yeye ni matusi na kunidhalilisha tu mbele ya watoto wangu. Aisee, iliniuma.
Anaanza mahusiano na mwanamke mwingine. Alikuwa anarudi nyumbani na maisha yalikuwa vipi?
Alikuwa anarudi nyumbani, maisha yalikuwa ni mazuri tu. Lakini siku ya siku kaanza kubadilika ghafla. Mimi nilikuwa nafanya biashara zangu za kuuza miogo, anaenda kuwaambia majirani ya msinunue miogo kwake, mtu mwenyewe apige mswaki anawi uso. Iliniuma sana ise kakaangu. Iliniuma. Basi nikavumiliana naye hivyo hivyo. Nikaona sasa kero zinazidi, nikiwa na mimba ya mwanangu wa tano miezi 3, nikamwambia baba, tulipoishi panatosha, mimi sasa hivi tu bora tu ni tuachane tu. Mimi hapana, siwezi kukuacha. Nikamwambia utaniacha? Sasa hizi kero sasa nimechokana nazo. Basi akaenda akampigia simu dada yangu. Mwambie mdogo wako aondoke. Asipoondoka mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya. Ndio dadangu akanipigia simu akaniuliza, kwani shemeji nyinyi mmegombana? Nikamwambia hapana, hatujagombana, lakini hivyo visa sasa hivi vinazidi. Akirudi nyumbani tu yani matusi, hela yenyewe muda mwingine asiache tu, mimi mwenyewe nafanya biashara na natoa hela ya kula na kula na watoto wangu, biashara imeisha. Sasa mbona nakwambia wewe mmegombana, kama mmegombana uondoke. Kwa hiyo usipoondoka atakuja kukufanyia kitu kibaya. Kama vipi tu jiepushe tu uondoke. Nikamwambia mimi dada siwezi nikaondoka bila kunipa talaka yangu. Na huyu mtu namjua tayari ana nini, ana maambukizi. Kama nilikuwa namvumilia, nimemvumilia vya kutosha, sasa hivi nimechoka hizi kero. Akasema sawa basi, kaa vipi wewe nenda tu nyumbani. Nikamwambia mimi siondoki, akirudi nasubiria tu hapa, akirudi anipe talaka yangu. Basi nilimsubiria, alivyorudi nikamwambia ndugu yangu, basi tulipokaa panatosha, nipe tu talaka yangu mimi niondoke zangu. Naona sasa kero zinazidi. Mimi nikiona ujauzito alafu mwenzangu kila siku kila ukicha ni kero. Hauna muda hata ile wa kunifariji. Ah, bwana wewe ondoka zako. Kwani hata ukiondoka unanisaidia nini? Nikamwambia sawa, sina msaada na wewe, lakini ninachoomba tu, naomba tu niende nikapumzike nyumbani kwetu kwa amani.
Ndio akaniandikia talaka zangu 3, mimi nikaondoka.
Ukaondoka na watoto wako.
Niliondoka na watoto wawili na mimba ya miezi 3.
Watoto wengine ukawaacha wapi sasa?
Nikawaacha kwa baba yao wanasoma.
Ni yupi na yupi?
Yule binti na kuna mkubwa yupo huko kwa babake.
Wale wa kwanza na wa pili ndio uliwaacha manake. Baba yao.
Yule alikuwa darasa la 5.
Wa pili kwa darasa la 5.
Wa pili alikuwa darasa la 5.
Ndio huyo binti.
Nilimwacha pale, nilivyomwacha. Kwanza niliwacha watoto watatu. Niliwacha watoto watatu, mwingine darasa la kwanza, mwingine darasa la 5. Ikaendaenda hivyo hivyo, yule wa darasa la kwanza
Pale ulivyoacha ulimwacha baba yao pamoja na nani kwenye hiyo nyumba?
baba yao na mama yao na mama yao wakufikia.
Mke wa pili kwa mume wako, si ndio?
Lakini alikuwa hajaolewa. Alimuweka tu, hajaolewa, alimuweka ndani.
Kipindi kabla hajakupa talaka mlikuwa mnaishi pamoja huyo na mke na huyo mke mwenzako?
Alimleta pale nyumbani, tulikuwa tunaishi pamoja.
Maisha yalikuwa vipi pamoja na mke mwenzako?
Maisha yalikuwa ni mabovu. Maisha yalikuwa mabovu sana.
Baada ya kupewa talaka maisha yakawaje?
Hivyo hivyo maisha hivyo hivyo yakawa mabovu mabovu. Nirudi kule nyumbani, njaa mwenyewe napambana tu. Napambana, naenda vibaruani, yule mwanaume hata mia yake hajanipa. Basi mpaka ifikia miezi 6. Miezi 6 ilivyofikia nikamwambia njoo basi tupime kliniki. Akaniambia wewe nenda kapime na baba yako wewe, usinisumbue mimi. Nikamwambia haina shida. Haina shida. Sijampigia tena simu. Nikamtafuta mtu shemeji yangu, tukaenda kupima ujauzito.
Shemeji yako ulifika hospitalini ulimtambulisha kama nani sasa?
Nilimtambulisha kama mume wangu. Tukaenda kupima ujauzito.
Ndio mdogo wa mume wako yule ambaye alikupa talaka.
Yani mume wa mdogo wangu. Ndio tulipima ujauzito pale, nikapata kadi. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu nikajifungua salama. Nikajifungua kule salama nyumbani. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi sijajua huduma ya baba yake wala huduma ya nini. Alikuja kule nyumbani kumchukua mtoto. Na yule wa darasa la kwanza kwanza alimpeleka shamba. Alisema yeye alimshindwa mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa nayo shamba. Nikamwambiaje, basi tu namuomba huyo mtoto nije tu nimwandikishe huku nyumbani kwetu. Nikamchukua yule mtoto nikamwandikisha nyumbani kule Tanga. Nilivyomwandikisha kule shule Tanga, sasa hivi yupo darasa la pili, yupo nyumbani. Ndio hivyo hivyo ikaenda, akaja kumchukua yule pale mdogo. Alikuja nyumbani akamchukua yule pale. Alivyomchukua kwanza hapo barabarani, alinitukana sana na kunidhalilisha. Yaani alinidhalilisha sana. Aliniambia mimi sitaki kuwapeleka shule watoto. Kwa hiyo sitaki watoto wasome. Nataka tu maisha yao yawe mabovu kama nilivyokuwa mimi mwenyewe. Alitukana sana pale nyumbani, alivyotukana tukawa tunataka tunamgombea yule mtoto, tunavutana. Ndio kuna kaka akaniambia wewe achana naye, kama ameshaamua kumchukua huyo mtoto na kukutukana, kama vipi wewe nenda kamripoti au nenda sehemu yoyote, nenda kashtaki. Haya, yeye hajakaa sawa. Kamchukua Jumapili napigiwa simu, mwanangu huyo binti anaumwa. Kwa tarehe 26, tarehe 21
Binti wa pili, si ndio hivyo?
anaumwa. Yeye mwenyewe baba yake hajanipigia simu, alinipigia simu mwanangu wa kwanza. Bwana mama, mwanao huku anaumwa. Nikamwambia mimi siwezi kuja sababu baba yako wiki iliyopita alinitukana, leo mimi nije huko kwenu, mimi siwezi nikaja huko.
Kabla ya tuendelee hapo. Kipindi ulivoacha kwa baba yao, mawasiliano na watoto wako ilikuwa vipi?
Akiumwa nilikuwa naenda tu, naenda pale nyumbani na kaa nao watoto, wakishakaa sawa naondoka zangu.
Kwa mke mwenzako alikuwa anaweza kukufungulia mlango na kuingia ndani pamoja na baba alikuwa anakuruhusu ulale?
Pale hawezi akafunga mlango. Ile nyumba ameikuta ni ya kwangu na baba yake ni ya, na watoto wangu.
Baada sasa kupigiwa simu na mwanao wa kwanza kwamba mdogo wake anaumwa, ilikuwa vipi?
Alinipigia simu mdogo wake anaumwa. Nikamwambia mimi siwezi nikaja huko, sababu babako alinitukana akasema, mama, mimi nakwambia mimi kama wewe utaendelea kutususa sisi. Haya, kama kugombana mmegombana na baba au mmegombana na sisi? Nikamwambia sawa, nimegombana na baba yako. Nakuomba mama uje. Nikakaa nilifikiria, nikaona tu si tu niende. Nilitoka pale saa ngapi? Saa 1. Nilitoka nyumbani kwetu saa 1. Nilifika Mbezi saa 5. Saa 5 hiyo hiyo. Nauliza bana, nimemkuta babake na mamake wa kufikia. Mamake wa kufikia. Vipi? Ndio kama hivyo, mtoto yupo hospitali amelazwa. Tatizo nini? UTI na malaria. Nikaambia haya. Asubuhi kweli kufika pale na nafika hospitali, mtoto yupo ovyo. Kweli yupo ovyo kaka. Yupo ovyo. Mtoto anavishwa pampers. Haja ndogo inajitokea, haja kubwa inajitokea.
Wa kike.
Iliniuma. Iliniuma sana. Yaani kufika pale yule mtoto hata kuongea hawezi. Aliniangalia huku analia. Haya, nikamwangalia mwanangu, mimi mwenyewe nilishikwa na uchungu, yani mpaka nililia.
Mtoto ulivyokutana naye alikwambia ameanza kuumwa na muda gani?
Mtoto haja, yani siku hiyo nilivyomkuta hajaongea. Hawezi kuongea.
Ulimbeba ukampeleka hospitali?
Yule nilimkuta ameshapelekwa hospitali, alipelekwa na babake na mamake wa kufikia. Mimi nilivyokuja nimekuta yupo hospitali. Yupo hospitali. Ndio hivyo kukaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kidogo akafunguka mtoto kidogo. Utakachomuuliza akawa anaongea, lakini ni kwa mbali sana. Kwa mbali. Nikaenda enda naye hivyo hivyo. Siku ya 4 ndio mamake mkubwa akaja. Akamuuliza, akamhoji hoji, akambembeleza, akasema jamani, kweli mimi kuna kitendo kibaya nimefanyiwa, lakini sio mtu wa mbali, ni babangu mwenyewe mzazi. Nilijisikia uchungu.
Baada sasa kugundua hicho kwamba alofanya kitendo hicho ni baba mzazi, pale sasa mlichukua hatua gani?
Nilienda kuripoti. Nilienda kuripoti.
Kabla ya kuripoti ulikaa na kuongea na mzazi mwenzako kwamba kwa nini umefanya hicho kitendo, au ulichukua action na hospitali?
Yule si alikuwa anabisha anasema au mtoto pengine atakuwa ni malaria tu. Malaria tu kali ndio imesababishia hivyo. Haya.
Pale hospitalini baada ya kupimwa, vipimo vilikujaje? Ndio vipimo.
Madaktari wenyewe waliniita akaniambia mtoto wako tumegundua na tatizo hili hili hili. Amegundulika mtoto ameingiliwa mbele na nyuma. Basi nikambanabana mtoto akasema ni kweli, lakini kitendo hicho alichokifanya ni baba. Na mara ya kwanza ambao humo ndani kuna mpangaji aliingia, aliingilia tu humo ndani. Aliingia siku ya kwanza alidai amekosea chumba. Siku ya pili Ya pili akaingia tena. Ndio.
Mzazi.
Sio baba mzazi, mpangaji humo ndani.
Alianza kufanya kitendo mwanao ni alianza mpangaji.
Alianza mpangaji. Alivyoanza mpangaji kuingia ndani, yule baba akamshikisha faini. Akachukua 300,000. Alivyochukua 300,000 ile swala likaisha juu kwa juu. Hata mimi mwenyewe hajaniambia. Hajaniambia, yani limeisha tu mwenyewe.
Kipindi mpangaji anaingia ndani alikuwa anafanya vitendo vibaya kwa mwanao au alikuwa anaishia nje tu?
Alimfanyia kitendo kibaya. Alimfanyia kitendo kibaya, wao wenyewe wakayamaliza juu juu kwa juu mpaka serikali za mitaa yalifika wakayamaliza. Hii ya pili sasa akaingia yeye mwenyewe baba mzazi. Na baba mzazi ndio hivyo, nikaenda kuripoti, nilivyoenda kuripoti
Pindi unamhoji mwanao alivyokuwa anaingia ndani, alikuwa anafosiwa au alikuwa anashawishiwa kwa baadhi ya vitu?
huyo mpangaji
Huyo baba mzazi alivyokuwa anaingia kwa mwanao kufanya vitendo vibaya, alikuwa anaingia kwa njia ya kumforce au kwa njia ya kumshawishi?
alimkuta kalala, yani ndani kwake hakuna komeo wala hakuna taa. Kwa hiyo alifungua mlango, alimkuta mtoto kalala. Aliyefungua mlango, mtoto alishtuka. Alivyoshtuka alimuona yule ni baba yangu. Alimfanya mkono, yani alifanya mkono hivi. Na ule mkono na ulikuwa na dawa. Aliyemfanyia mkono hivi, moja kwa moja mtoto akalala. Alivyolala mpaka kuja kukurupuka, yani asubuhi. Asubuhi hawezi, miguu inamuuma, yani hawezi. Ndio kama hivyo. Ilikuwa ni Jumapili, sasa alivyomfanyia hivyo akampeleka wapi? Miono, kwa mganga wa kienyeji. Alivyompeleka kwa mganga wa kienyeji, wamelala kule kwa mganga wa kienyeji. Asubuhi anamrudisha, ndio anampeleka hospitali.
Baada ya kwenda sasa polisi, hatua zilivyochukuliwa na namna iliendeleaje baada ya kwenda polisi?
Nilipoenda polisi ile tarehe 29 mwezi wa 8 ndivyo alivyotolewa. 29 mwezi wa 7 alitolewa moja kwa moja, tukaenda tukafika mpaka Gogoni. Gogoni ndio kufungua kesi. Tulivyofungua kesi nikapewa karatasi nipeleke kwa daktari. Nilivyopewa ile karatasi, sasa nilikuwa naishi kwa kaka yake yule mwanaume. Kwa hiyo ile karatasi walichukua. Walizichukua zile karatasi. Aliyezichukua sasa ndio sijui, simjui. Maana mimi nilimpeleka mwanangu hospitali, kuja kurudi karatasi hazipo.
Ile hospitali.
Kurudi niliziweka ndani, yani ile karatasi nilivyopewa kule Gogoni. Nilipewa karatasi kule Gogoni. Nilivyopewa karatasi Gogoni, nikaenda kuiweka ndani. Nilivyorudi nimekuta mwanangu anaoma. Sasa kumpeleka hospitali, kurudi karatasi zimeshachukuliwa. Haya, kuja kutafuta karatasi, karatasi sizioni. Inabidi nirudi tena wapi? Gogoni. Nikawahadithia wale wadada, yule mdada nikamhadithia yule afande, alinielewa, akanipa karatasi tena nyingine, nikapeleka tena hospitali na barua ya wito. Waliitwa, siku walioitwa mimi nilienda hospitalini. Kwenda hospitali ndio waliojiwa, walivyohojiwa walirudi.
Walijua baba mzazi na nani mwingine?
Mzazi na mama mlezi waliojiwa wakarudi, walitoa maelezo yao wakarudi. Mpaka kuchukua kwenda kufuatilia maelezo ya dokta, Nilivyomaliza zoezi la kufuatilia maelezo ya daktari, nikarudi tena kule Gogoni. Nilichelewa sana kurudi. Nirudi pale saa 11 Gogoni, wakaniambia nirudi siku inayofuata. Nirudi siku ile iliyofuata, nikampa yule mdada yale maelezo yaliyotoka kwa dokta, akayasoma, akaniambia sasa tunamhitaji huyo aliyofanya hilo tukio, tutampataje? Nikamwambia mpigieni tu simu. Mkishampigia simu atakuja tu mwenyewe. Ni kweli walimpigia simu, ilikuwa siku ya Ijumaa, walimpigia simu akaja. Alivyokuja moja kwa moja wakamweka ndani. Walimweka ndani, kumweka ndani alikaa siku 9 wakamtoa. Walimtoa ambao hata mimi mwenyewe hawajaniambia, na mpaka sasa hivi kwenda pale siku hiyo nikaambiwa huyu ametolewa tu kwa dhamana. Nikamwambia sawa, kama ameshatolewa kwa dhamana, mimi mwenyewe mlalamikaji mnaniambia au hamniambii? Ndio kama hivyo, lakini hakijaribika kitu chochote. Ndio waliniita wakaniambia ili
Baada ya kufika polisi sasa, wameshamkamata mtuhumiwa. Kesi iko vipi na imefikia wapi?
Kesi mpaka sasa hivi waliniambia faili lake lipo kwa mwanasheria. Faili lipo kwa mwanasheria, lilienda mara ya kwanza likarudi, kulikuwa na maelezo mengine ya kujaza. Ndio ya wameshamuoji mwenyewe, wameshaandika maelezo, kwa hiyo bado lipo kwa mwanasheria.
Turudi kwa mtoto sasa. Mtoto sasa hivi sasa maisha yake yako vipi baada ya kutoka hospitali?
Sasa hivi nashukuru anaendelea vizuri hivyo hivyo, lakini akishakumbuka anaumia sana. Anaumia.
Na vipi je, masuala yake ya elimu yuko vipi? Anaendelea kusoma au ameacha kusoma?
Elimu nitampeleka tu hivyo hivyo. Nitampeleka shule. Ndio kumwambia uhamisho kule, atakuja kusomea huku Kumalamba.
Kwa hiyo alipopata matatizo aliishia darasa la 5.
Ameshamaliza kabisa darasa la 7. Alimaliza mwaka huu darasa la 7. Ndio majibu yametoka. Majibu yametoka amefaulu. Ndio nafanya nyakato nipeleke shule.
Maisha mazima sasa yako vipi sasa? Kesi ipo mahakamani, hatujui sana masuala ya mahakamani, ni sekta nyingine. Maisha yenu sasa yako vipi sasa? Familia ya kule kwa mume wako na familia yako, mahusiano yako vipi? Na je, maisha yako hapa nyumbani yako vipi pia? Na pia una jambo gani ambalo unahitaji msaada kwa wananchi waweze kukusaidia?
Yaani sasa hivi ndugu wa mwanaume kwanza wameshanitenga. Wameshanitenga, yani hata ndugu wa mwanaume yani wameshanitenga kabisa, hataki hata kunisikia wala hataki hata msaada na familia yao. Kwa hiyo misaada mimi natoa kwa ndugu zangu. Ndugu zangu ndio wananipa company, wananisaidia mpaka hiki chumba nilipiwa na dada yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kitu gani ambacho unahitaji kutoka msaada kwa wananchi ambao wanakutazama hivi sasa kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha, pia kwa ajili ya msaada mingine ambao unatamani waje kukusaidia?
Ninachotaka pengine wanisaidie tu kwa mwanangu asome. Mwanangu asome, mimi mwenyewe nifanye biashara zangu. Kama kutakuwa na msaada kidogo nisaidie nifanye tu biashara zangu.
Unaweza kupata kupitia nambari za simu, nambari zipi?
Namba zangu za simu 06 8, nipe simu. Nipe simu.
Kupata kwa nambari za simu nambari gani?
06 89 34 30 49.
Rudia, sifuri ngapi?
06 89 34 30 49.
Tumalizie, uongozi wa mtaa sasa hivi unavyoishi unakuambia nini kuhusu swala la mwanao ambalo limekuwa zito kwa hivi sasa? Na namaanisha uongozi wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa bado sijaenda.
Jamii inayokuzunguka, je, hili swala wanalifahamu na wanalichukulia uzito gani na wanaishi vipi na mwanao?
Wanasema kweli hili swala ni gumu. Ni gumu na ni zito, lakini ni kwa nini hawalifanyii kazi serikali?
Pole sana.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.